Yenu. Eh? Nimesema na mimi nitoe nini? Tuzo, zawadi. Na mara nyingi sana nilimuomba Mungu, Mungu nipe zawadi. Siku moja niwape ili wajue nawapenda. Haleluya. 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 Na hii zawadi nitakaye kupa, nitakaye wapa. Maana hii zawadi itabebwa na mtu mmoja, lakini ni ya kanisa. Viongozi wote watatunza. Bwana asifiwe. Sio ya kwako, usiseme mimi ni ya kwangu nitaenda kukaa naye nyumbani mimi binafsi. Haleluya. Haleluya. Mimi nimewapa sapoti ya Injili. Haleluya. Bwana asifiwe. Waliokuwepo wale wala wazee wa kanisa hawapewi, ni wachungaji ndio wanapewa. Lakini mimi nimesema nitawapa. Mmeua mtajua nyie, mmetunza mtajua nyie, lakini mimi ninachotaka injili ifanyeje? Sema injili isonge mbele. Amen. Haleluya. Bwana asifiwe. Na zawadi yenyewe ni nini? Ni senema. Mwambie jirani yako senema. Mwambie tutakuwa tunaangalia kwa karibu.
Amen.
Bwana asifiwe. Mimi natamani. Inaitwaje huku? Inaitwaje huku? Huku yule mke wako anakaa. Huko huko iti. Mama umenisikia eh? Huko huko iti changanya mara moja. Bwana asifiwe. Haleluya. Huko huko Mabwegere. Haleluya. Pigia Yesu makofi sema. Niliomba Mungu sana kwa nyika njia. Bwana asifiwe.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Naomba katibu wa kanisa simame, mchungaji msaidizi na wazee wa kanisa. Mimi nitakukabidhi kitu hapa. Bwana asifiwe.
Amen.
Imekamilika jamani. Si ndio hii hapa eh? Ya hapa imekamilika. Amen. Naomba ndio uunganishe mwenyewe. Mimi nikuonyeshe tu. Haya. Chomeka hapa. Chomeka vizuri. Haya. Mahali pa kuwashia ni wapi? Hapa. Unaona hapa eh? Alafu pahali pa kutengeneza picha ikae vizuri ni hapa. Yaani ukizungusha hii inatengeneza picha inakaa sawa. Amen. Haya, pa kuendeshea ndio hii. Kuendeshea ni hii hapa. Amen. Bwana asifiwe. Amen. Hapa kuendeshea ni naweka tu betri hivyo. Baadaye jioni tutaendesha. Unaweza kuwasha kwa hapa, kuongeza sauti, unaongeza kwa hapa, kurudisha, unarudisha kwa hapa. Unapoendelea nayo, unaendelea nayo. Unaona imewaka?
Ndio.
Amen. Chaja yake ndio hii hapa. Kwa hii ni chaja yake. Utajaji kwa hapa. Mungu akubariki sana. Asante. Mungu akubariki sana. Jamani, tumpigie Yesu makofi mengi. Asante. Bwana asifiwe. Haleluya. Leo tunakwenda kwa baba fulani, kesho tunakwenda kwa baba tuna maana ina mambo mengi. Hii memory inakuwa na mambo mengi. Kwa hiyo leo tunaangalia kwa baba fulani, kesho tunaangalia kwa baba fulani. Bwana asifiwe. Iko mikononi mwa viongozi wa kanisa. Mungu awabariki sana. Amen. Niombe tena watu wazima wasimame, watu wazima isipokuwa wale ambao wameenda huko. Niombe watu wazima wasimame. Wewe simama, wewe simama. Nikupe na wewe zawadi. Naomba watu wazima wasimame, watu wazima. Bwana asifiwe. Ili na niwape tena zawadi nyingine. Si ndio eh? Jamani, si niwape zawadi?
Ndio.
Mungu amelete zawadi. Jamani, niwape. Bwana asifiwe. Unaweza kuniambia unajua Kimasai ama Kiswahili? Unaweza kujua Kisigua? Na wangapi wanaweza wakafikia Wasigua? Wangapi wanaweza wakafikia Wasigua? Eta. Amen. Bwana asifiwe.
Amen.
Sisi hamna shida. Karibu ndugu yangu. Barikiwe sana. Unafanyia kazi. Njoo chukua, njoo chukua. Njoo chukua, nakupa memory. Memory ziko neno la Mungu, iko nyimbo ndani. Oh, kila kitu ipo ndani.
Amen. Lakini hatuwapi watoto. Kwani jamani watoto wanapeleka wapi?
Waini haraka haraka.
Unajua Kimasai Kiswahili? Kimasai hiyo. Kimasai Kiswahili. Kimasai Kiswahili. Kimasai Kiswahili. Kiswahili unajua? Kimasai Kiswahili. Hamjua Kimasai Kiswahili kabisa. Mwingine? Njoo mwingine. Njoo, njoo. Wamama njooni ambao wanaume zao. Si utaenda kumpelekea mume wako mwambie sikiliza neno la Mungu. Njoo, njoo. Usiogope. Njoo, njoo. Na wanaume pia. Ila watoto tu usiwape. Maana hao watakwenda kuchezea.
Biti yani, lakini kwa sauti ya chini.
Asante. Nani sijampa? Nani sijampa?
Ashe Olaitoriani, ntalala irpolosie lainei.
Amen. Bwana asifiwe. Kuchukua handeni. Kila mtu sikiliza neno la Mungu. Kuna wimbo ndani, kuna Biblia ndani. Kwa hiyo kuanzia leo, hata kama hujui kusoma Biblia, sikiliza ile. Amen. Amen. Utajua namna ya kuhubiri Injili, utajua namna ya kupeleka neno la Mungu. Bwana asifiwe. Amen. Kuna kitabu kingine nilileta kwa ajili ya watoto wa Sunday School. Iko wapi ile kitabu mama? Bwana asifiwe. Amen. Yule mwalimu wa Sunday School yuko wapi? Mwalimu wa Sunday School yuko wapi? Njoo mama yangu mpaka huku, njoo mpaka huku mama. Maana nyumbani. Bwana Yesu asifiwe. Nina matangazo machache. Sitachukua muda wa kuhubiri sana maana nilikwisha hubiri. Nina matangazo machache. Tutakuwa na wageni kuanzia kesho jioni. Tutakuwa na wageni kuanzia kesho. Yes. Tutakuwa na wageni kuanzia kesho. Bwana asifiwe. Tutakuwa na kijana atakayekuja kutusaidia kutuwekea sauti kutoka Arusha kanisani kwetu. Bwana asifiwe. Lakini pia tutakuwa na producer. Lakini pia tuna hao wanaume ndani ya wiki hii kuanzia kesho tutakuwa nao kanisani, watatuambia neno la Mungu. Bwana asifiwe. Ili wasikae bure. Haleluya. Ni walimu wa Biblia, kwa hiyo wanajua neno la Mungu. Kesho tutakuwa na revive, tutakuwa na semina hapa hapa kanisani. Tutakuwa nao kuanzia kesho hadi Ijumaa. Bwana asifiwe. Lakini Jumanne tutakuwa kwa kina Grace, tunaanza kurekodi usiku ya kesho. Bwana asifiwe. Kwa tutakuwa kwao tunachonga biti kesho kili nangigera asisi ya Ngai. Bwana asifiwe. Wale wengine ambao hamrekodi, ninyi njooni ili mpate kusikia neno la Mungu. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Kwa hiyo kesho, kuanzia kesho tutakuwa na wageni, hasa kwaya. Usikaneni sana. Bwana asifiwe. Kwa hiyo kwaya wajitahidi kwa sehemu kuwepo wao kuanzia asubuhi, mchana wawepo, wajitahidi kujifunza zile nyimbo zao sana. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Mambo ya kubadilika badilika mimi siwezi. Kwa hiyo zile nyimbo ambazo tumejifunza nitakuja kuangalia na kukagua ili nipate kujua kwamba ni ipi kinaenda vizuri, ni ipi hakiendi vizuri. Bwana asifiwe. Yesu asifiwe. Hiyo ndio matangazo. Kwa hiyo habari ya Jumatano wewe uliopangiwa, usiogope, unao atakaye kusaidia.
Labda wale ambao watakuwepo Ijumaa, maana inawezekana Ijumaa sisi tukaondoka, lakini tutakuwepo kuanzia leo mpaka Alhamisi. Amen. Amen. Pigia Yesu makofi, sema amina. Tukiwasikiliza jinsi mnavyonguruma, jinsi mnavyoimba, jinsi mnavyotikiza mbingu ishuke. Haleluya. Haleluya. Tutakuwa na simba wa muziki ataingia kesho. Anasema alikuwa ananiambia sasa hivi mliombee. Bwana Yesu asifiwe. Nataka tusikie neno la Mungu. Kayo ni marure langai. Haleluya. Na neno la Mungu nataka nizungumzie kitu kinachoitwa asili ya upendo. No, asili ya shukurani. Haleluya. Asili ya nini? Ya shukurani. Nataka nizungumzie.